Tenge. Leo neno la Bwana limesema rarua mioyo yenu kwa kufunga na kuomba. Tumrudie Bwana, ataturudia. Sasa Bwana anaporudi, kama hatujatakasika, kwa sababu amesema bila utakatifu hatuwezi kumuona. Tutamuona kama tumetakasika. Kwa hivyo ukitaka kutakasika, ukitaka kumuona Bwana ujitakase. Alafu anapokuja, alipokuwa anakuja, mgurumo ulikuja, si ndio? Wakati Musa wewe enda na Mungu wako. Na sisi hatuwezi. Na walikuwa wamejitakasa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Mungu ni wa ajabu. Na sauti yake ni ya ajabu. Ingawa kwa kitabu cha Wafalme tunaposoma juu ya Elia, tunasema kulikuwa na kasauti kadogo, si ndio? Kasauti kadogo. Na huwa kako ndani ya kila mtu. Kila mtu ana kasauti kadogo. Ukiona hapo pesa, kingine kanasema chukua, chukua, na ingine inasema usichukue, usichukue. Hiyo pia ni sauti ya Mungu, si ndio? Usichukue, usichukue. Na pia mgurumo pia, si ndio? Kwa sababu Bwana anatupenda kwa upendo ulio mkuu, na ametupenda, how do you say jealousy? Na wivu. Bwana asifiwe. Anakupenda na wivu. Ambie jirani anakupenda na wivu. Na wivu mkuu. Katika Zaburi 110. Zaburi 110. Bwana anakupenda na wivu sana. Na kwa sababu ya hiyo wivu, he can do anything for you. Zaburi 110. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Zayuni fimbo ya nguvu zako. Uwe na enzi kati ya adui zako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku za uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu. Tokea tumbo la asubuhi unao umande na ujana wako. Bwana ameapa, wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana yu mkono wako wa kuume, atasema wafalme siku ya ghadhabu yake. Atahukumu kati ya mataifa, ataijaza nchi mizoga, ataseta kichwa katika nchi nyingi, atakunywa maji ya mto njiani, kwa hiyo atakiinua kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakupenda, anakupenda sana. Na unapojiachilia, unapokaa katika uwepo wake, na anapokaa ndani yako, atakupigania. Na anasema keti hapa mpaka, nimwambie Bwana, keti hapa mpaka nitakapofanya maadui wako wawe. Bwana asifiwe. In English, sit here until I will make your enemies be at your footstool. Kwa hivyo anakupenda sana. Na ukitembea katika njia inayompendeza, atakupigania. Na maadui wako wenyewe watajipata chini. Bwana asifiwe sana. Yeye anakupenda. Na kwa upendo alio nao, ana wivu na wewe. Ana wivu na wewe. Na unapomtafuta yeye kwa bidii, anapatikana. Bwana asifiwe. I'm talking about the pursuit for God. Kumtafuta Bwana. Na anataka akupende na huo wivu. Na ili akupende na huo wivu, lazima njia zako ziwe zimebadilika, si ndio? Nilisema there is conviction. You must be convicted. Kama haujaona, haujajua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, utaendelea katika dhambi. Pia lazima ujue kwamba Bwana anataka utembee katika njia ya haki, righteousness. Na finally unatakana ujue kwamba you will be judged, utahukumiwa kwa sababu ya kila neno, kwa sababu ya kila wazo, kwa sababu ya kila tendo ulilolifanya. Bwana asifiwe sana. So you should be convicted of judgment. Hukumu inakuja. Kwa hivyo nikishabadilika, nitembee katika utakatifu, njia zangu zimpendeze Bwana, atafanya maadui wangu wawe chini. Bwana asifiwe. Atanipigania. Sema atakupigania kwa sababu umemfanya Bwana. Tunaposoma Zaburi 25 inasema ati yeye huandaa meza mbele yangu, mbele Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo he loves you. Anakupenda na upendo ulio mkuu. Katika 2 Corinthians, Wakorintho wa pili 3. Wakorintho wa pili 3. Kuanzia 16, kuanzia 16. Wakorintho wa pili 3, 3 kuanzia 16. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. English inasema kwamba tulianza kwa kusema tumrudie Bwana. Tunapomrudia Bwana ataturejeshea urithi wetu. Tunapomrudia Bwana, hiyo ilikuwa kitabu cha Yoeli 2:10 kuanzia 12. Na sasa Bwana anasema hivi, tunapomrudia Bwana, tunapokuwa karibu na yeye, yeye hutubadilisha. Yeye hutubadilisha. Na anapotubadilisha tutafanana na yeye. Anatutengeneza na kutubadilisha kutoka kiwango kingine hadi kingine. Bwana asifiwe sana. Atatutoa chini. Umetoa chini. Kuna wimbo watoto huwa tulikuwa tukiimba Sunday school. Sio Sunday school. Tulikuwa nasema kwamba Bwana anatubadilisha upendo kutoka kiwango kingine hadi kingine. Kwa hivyo niko hapa chini, lakini Bwana unatoka kiwango cha mwenye dhambi unakuwa kiwango cha mwana wake, si ndio? Mtoto, si ndio? Baadaye unakuwa mwana. Na unapokuwa mwana unaweza kupokea urithi. Baba akiondoka, wewe ni mrithi. Bwana asifiwe sana. So he takes us from one glory to another. Utukufu wake yeye hutupachika. Tukikubali kufanana na yeye, tukikubali kuacha dhambi. Bwana asifiwe sana. Tutafanana na yeye. So we shall have his glory. We will behold his glory. Na ndipo tutasema vile Isaiah anasema, arise and shine, for the glory has come. Hiyo utukufu utaonekana juu yake. Anayekuona amebadilika. Kwani una miaka ngapi? Ukisema miaka wanashtuka, kwa sababu Bwana amekuzukia na utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana atatubadilisha tukimtafuta. Tukimtafuta tukijua kwamba anatupenda, anataka tumsikize, anataka tufuatilie sauti yake. Na tunapofanya hivyo, shetani hapendezwi. Shetani hapendi usikie sauti ya Bwana. Ataleta vitu vingi ambavyo vitafanya ukose kumjua Bwana. Bwana anasema nini? Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo 6, Mathayo 6 19. Tutaanzia 16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbia nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana asifiwe sana. Mambo mengi tunafanya, tukumbuke kwamba Bwana anatazama mioyo yetu. Nimesema kwamba kuna hukumu Ndipo utakapokuwako na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Moyo wako. Moyo wako uko mahali hazina yako iko. Na hazina ni kitu ambacho unakidhamini sana, umekiweka. Kwa hivyo tukiweka hazina zetu kwa vitu vya ulimwengu, tamaa na ulafi, covetousness and greed. Ukitamani vitu vya ulimwengu, watu wanaiba, watu wanaua, wengine wanauliwa kwa sababu mtu alitaka kitu. Hivi vyote havitampendeza Bwana. Tukiweka hazina zetu kwa Bwana, mahali nundu ama kutu hakuna, tutapokea. Anasema tukiendelea 33 inasema utafuteni ufalme, seek, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hivi vitu vyote mtaongezewa. Bwana asifiwe sana. Tukitafuta Bwana, when we pursue God, tukimtafuta Bwana, hivi vitu vingine vyote tutakuja kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Nimejua ama nimeona ama nimesikia kwamba sisi inafaa tuwe tunabeba utukufu wa Bwana. Na huu ndio uweze kubeba utukufu wa Bwana, roho yako iko mahali gani? Daudi alisema katika Zaburi 62, Zaburi 62, Zaburi 62, Daudi anasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu. Sitatikisika sana. Hata lini nitamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka, hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo. Nafsi yangu mngoje kwake. Mngoje Mungu peke yake kwa kimya. Tumaini langu hutoka kwake. My soul will rest in him. My soul, nafsi yangu itapata amani kwa Bwana. Kwa hivyo nikimtafuta Bwana, nikitembea katika njia inayompendeza, nikienenda kwa kusikiliza sauti yake, nikikubali, my soul will rest in him. Moyo wangu utaweza kutulia kwa sababu nimemfanya Bwana kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, sijui ni wapi hatujamtafuta Bwana, ni wapi tumekosea. Mungu atusaidie. Ombi langu ni kwamba nitampendeza Bwana, nitatembea katika njia za haki, nitamtukuza Bwana, sitamuumiza jirani. Bwana asifiwe sana. I will not hurt another person. Sitachukua kitu cha jirani, sitamuibia, sitamharibia jina, sitamtusi. Sheria za Bwana ninapozifuata na nitembee katika utakatifu, nitamuona Bwana. Sema, natamani kumuona Bwana. Naomba Mungu anisaidie. Maneno yangu yabadilike. Moyo wangu ubadilike. Njia zangu zimpendeze Bwana, ili ninapomtafuta atapatikana. Akae ndani yangu, nami nitapumzika ndani yake. Amen. Kwa hivyo tunapoinama, tunainamisha vichwa. Napenda tuombe pamoja. Tutainamisha vichwa vyetu tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe unataka tukurudie, tukurudie kwa mioyo yetu, turarue mioyo yetu wala sio nguo zetu. Tusaidie Mfalme, kwa sababu wewe unatujua. Hakuna yote tunayoyafanya ambayo yanaweza kufichika kwako. Baba, tutie nguvu.
Asubuhi hii naomba kwa sababu ya yeyote waliosikiliza neno hili. Baba, neno lako ni dhahiri na umelipa nafasi na kuliinua zaidi jina lako. Asante kwa sababu neno lako lina nguvu. Neno lako ni upanga, neno lako ni nyundo, na neno lako ni moto, na neno lako ni maji. Baba, tusafishe. Baba, tufinyange. Baba, tuoshe, tufanye viumbe vipya. Neno hili liweze kutukomboa, tutoke katika maisha ya wafu, tuishi kama wana wako walio na urithi pamoja na Kristo. Baba, ninaomba utusamehe dhambi zetu asubuhi hii, utuokoe, tubadilike Mfalme, tuweze kusikia sauti yako na yale ulio nayo kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu unasikia. Baba, naomba utubadilishe ili tuweze kufanana na wewe. Unapotuinua kutoka kiwango kingine hadi kingine, tuweze kuubeba utukufu wako, na unapoinuliwa watu wote watavutwa kwako. Asante kwa sababu hayo ndio makusudio yako kwa sababu yetu. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa sababu ya uaminifu wako. Uinuliwe Baba. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tutasimama.